Yeah, asante sana ambao umechukua kitamu yako kunitazama kipindi hewani ni Master Plan. Leo nipo kitaa cha Kariakoo. Nakutana na wana Bongo Flava. Leo tunaye Henry Will ambaye ni msanii wa Bongo Flava. Ya langu jina anaitwa Ateta Dylan AD19. Ngoja tukamuone Henry Will tujue harakati zake za hustling za muziki zilianzia vipi.
Ishi tena macho yangu, acha damu na moyo, vinene na hisia zako, upendo kiwa zombi, na mimi nipo kokote ulipo, naomba nikwambie, popote ulipo, na mimi nipo.
Asema vipi?
Safi.
Ah, unaitwa nani?
Naitwa Innocent.
Anderson. Anderson ni mtu wa karibu na Henry Will.
Yeah.
Ya uko naye kivipi?
Anyway ni rafiki yangu.
Rafiki yako. Unaweza kuniambia harakati zake za Henry Will au wewe ni mtu wa karibu, unaweza kutuambia kidogo washabiki wake wakafahamu na kumfahamu Henry Will vizuri.
Anyway mimi namfahamu vizuri na Anyway ni msanii.
Msanii wa Bongo Flava.
Msanii wa Bongo Flava.
Na sisi ushafanya naye ngoma.
Yeah, nishafanya naye ngoma moja.
Naitwaje?
Mdekeze.
Mdekeze. Ah, basi poa, shukrani kukutana na Henry Will, tutaongea naye vizuri, na shukrani zako za dhati ziende kwako wewe. Shukrani sana.
Nashukuru.
Asema vipi?
Mambo poa blaza, inakuwaje?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Bosco bwana.
Bosco, wewe ni mtu wa karibu na Henry Will.
Ah, mimi ni mtu wake wa karibu sana wewe.
Unaweza kunipa maisha halisi ya Henry Will?
Henry. Henry ni mtu wangu wa karibu lakini sifahamu kiundani zaidi. Ila
Ah, wewe upo naye maskani hapa sana, anapita hapa mzee.
nipo naye maskani hapa, yeye ni msanii anaimba imba sana yule jamaa.
Nyimbo zake unazifahamu?
Nyimbo zake kuna ngoma fulani hivi inaitwa Nidekeze ndo naifahamu ila anaimba yeye kaimba na mshikaji.
Ambaye kaiba mshikaji hapo. Bwana umetisha bwana. Piga tano.
Haina noma.
Haya. Bwana, nipo kitaa cha Kariakoo, nimeshuka kwa mnyama mkali anaitwa Elwill. Nipo naye hapa pamoja na mwanae wa damu kabisa. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Henry Will, issue ni aje?
Fresh.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Henry Will ni mtu wako karibu sana, si ndio?
Ni mshikaji wangu.
Mshaji wako. Harakati za mziki za hustling mlikuwa wote au ilikuwa vipi?
Tulikuwa wote yani.
Mlikuwa wote. Unaweza kunitajia nyimbo yake ya kwanza inaitwaje?
Au
Yaani nataka nifahamu ngoma zako ya kwanza mpaka ya mwisho, ngoma yako ya Toboa mpaka Acha Story, ndio tunataka tufahamu zaidi. Harakati za kwenda studio, za kurekodi ngoma, hustling tofauti tofauti za hapa na pale ambazo wasanii wachanga wanapitia.
haswa ya ambayo nimepata katika hizi ngoma ni Toboa.
Toboa.
Toboa imechukua miezi kama 4 hivi kuitoa studio, kwa sababu nilifanya Fantastic Music beat na nikaingiza vocal, ila master na mixing nienda kufanyia kwa Aba, ila kutokana na mzunguko wa Aba ulichukua mzunguko mkubwa sana. Pia na mchango wa Aba umo, mchango wa producer ya na ushauri tofauti tofauti na wana kutoka nilivyoachia ngoma yangu Acha Story. Walinishauri bana, tunataka kufanya kitu fulani, ila kiukweli sitaki kuwa kuficha, kutokana na mashabiki wengi wananilaumu video zangu zinakuwa ndogo, ila naomba niwaahidi time hii au muda huu nitafanya video kubwa.
Bwana, unaniambia ule mzigo aba utahusika mule muhusika, si ndio? Hivi nyimbo gani ambayo mapokezi ya washabiki zako ilikuwa imebamba sana kati ya Toboa na Achia Story?
Yeah.
Ni ipi ambayo ngoma ambayo ilihiti sana?
Acha Story ni ngoma ambayo imenisababisha nipande kiasi fulani. Kusema kweli, Acha Story ni ngoma ambayo imenitoa hatua nyingine kufikisha hatua nyingine, kwa sababu ni nyimbo ambayo imefanya poa. Yeah.
Bwana Willy, kuna jina la utani la kuita mdogo wake Rich Mavoko. Wewe niambie maana ya Rich Mavoko mpaka umepata jina lake, ilikuwaje kuwaje, ulijiita mwenyewe au mtu alikwambia umefanana naye au ilikuwa vipi?
Babu.
Au tuambie watu washabiki zako wanataka kufahamu. Anyway, Rich Mavoko mdogo, watu wafahamu jina hilo ulijipa mwenyewe au ulipewa na mtu?
Rich Mavoko ni brother, ni binamu yangu, na kutokana na muonekano ambao watu wengi wanaona tuna vitu tunavyofanya na Rich Mavoko vinataka kuendana, kwa hiyo yeah.
Sisi tunakufahamu anyway. Tunakufahamu mpaka tumefika ambapo sehemu tumekustukiza tuone mazingira ambayo unaishi, watu bila watu unaishi nao, tabia yako tumezungumza nao.
Ndio.
Bwana uko vizuri anyway.
Enwili ni msanii anayekuja vizuri, pia ni msanii anayefanya vizuri katika game la Bongo. Kwa hiyo mimi nawaomba na waahidi wa Tanzania nazidi kufanya vitu vizuri. Nina ngoma mbili ila zinafanya poa sana, na sasa hivi nina ngoma ambayo nitakuja kufanya ya tatu na itafanya poa zaidi. Kwa naomba Watanzania watambue kwamba
Watu wanataka kutambua hiyo ngoma ya tatu, hata kionjo wasikie bwana, ngoma ya Elwili inakuja hatari, msiba mzito. Waonyeshe washabiki watakufahamu, au mwanangu mwambie watu waonyeshe.
Waonyeshe.
Ni kweli. Moyo wangu umejaliwa kupenda, ina maana nikipenda napenda mazima, ila nafsi yangu inahofia kumizwa, ina maana nikiumizwa naumia na konda. He
Bwana, asante sana, asante sana. Elwili upo poa sana. Mimi katika watu ambao nakutazama kila kukicha ni mimi hapa. Harakati zako za mziki ni kuanzia hadi mwisho.
Ni kuanzia ni historia ndefu na siwezi kuelezea yote, kwa sababu muziki una mzunguko mkubwa sana, hata nyie mahosi mnafahamu. Ila namshukuru Mungu mpaka sasa hivi ninachokifanya kinaenda.
Game la Bongo Flava ambalo sasa hivi inaiti sana ni spidi. Ukikaa kidogo watu wanakupita. Ukiangalia hata wasanii wakubwa wakidelay siku moja mbili tatu watu wanapigwa chini. Je, mwanao ushakumshauri jinsi mziki upo vipi? Kwa sababu pia naona kwa umri umemzidi, si ndio?
Sema jamaa namshauri yani ajitahidi kupambana kwa sasa hivi game la Bongo Flava limekuwa na ushindani mkubwa sana. Of course kuna wasanii wakubwa wengi na kuna wasanii chipukizi wengi, ila kikubwa tunapambana kwa sababu hata Mbuyu alianza kama mchicha yani. Ametoa ngoma ya kwanza, unaona, na ngoma zingine zinakuja, unaona. Kwa hiyo ili uiti natakiwa upambane sana kwenye Bongo Flava yani. Umeona? Ndio hivyo yani.
Bwana, mimi nimekukaa nimekusikia kujua jina lako, unajua. Hujatamka jina lako washabiki wa Elwili wakusikie.
Mimi naitwa Hamisi Selemani yani maarufu kama Mwamba.
Mwamba. Bwana wewe kweli mwamba.
Kiukweli sitaki kuwa kuficha, kutokana na mashabiki wengi wananilaumu video zangu zinakuwa ndogo, ila naomba niwaahidi time hii au muda huu nitafanya video kubwa.
Bwana unaniambia ule mzigo aba utahusika mule muhusika, si ndio?
Yeah.
Bwana Elwili, wewe nitakukuuliza maswali matatu. Swali la kwanza, role model wako ni nani?
Role model wangu da.
Unacheka. Au akusaidie mwanao? Msaidie, wewe unakaa naye unajua akaa na nyimbo gani ambayo anasikiza sana, msanii gani wa Bongo Flava?
Sasa siwezi kumsemea.
Anacheka mwanao sasa.
Nikisema mimi manake hakuna swala ambaye naamini kwamba kivyovyote atakuwa anamkubali sana Simba.
Simba, bwana Diamond Platnumz Simba, Chibu Dangote.
Yeah.
Wa pili.
Wapi unajua
Nimekupa nafasi ya wasanii watatu wa kiume.
umenipa nafasi ya wasanii watatu wa kiume. Jamani, kiukweli mimi ni msanii, nafanya mziki. Mimi kila mtu anayefanya kitu kizuri namkubali. Kila msanii anafanya kitu kizuri namkubali. Kwa hiyo kwa nafasi ulionipa ni lazima nichague ambao watu wanafanya vitu vizuri na sio kwa upendeleo. Kiukweli Simba anafanya vitu vizuri sana. Ila tukirudi kibongo bongo, naweza nikasema kuna msanii ambaye anaandika, yeye haingii studio kwamba ameingia, Best Nasso.
Best Nasso. Oh, bwana wewe ni mtu wa tofauti kweli. Best Nasso mbona game alishatoka kitambo lakini bado anasuasua, lakini umetisha. Watatu.
Watatu ni mtu Jeshi, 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 Jeshi Konde Boy.
Yes, la mtu mmoja nani huyo? Ah, Harmonize, Harmonenga mwenyewe. Bwana umetisha. Ndugu yangu wewe nakupa nafasi ya msanii wako mmoja ambayo namkubali kweli kweli, ukikaa usiku namsikiliza. Ni nani?
Mimi msanii ambaye namkubali sana kwa sasa hivi ambaye ananishawishi ni Konde Boy Jeshi.
Bwana watu wote kula zimeenda kwa Konde Boy. Bwana Konde Boy umetisha sana. Kula zimekuja nyingi kwako. Swali la kingine la kizushi hapa, ushae kupokea taarifa kutoka kwa mpenzi wako, message mbaya, kakuuzi au kwa kuongea maneno ya shiti wakati upo studio, afu anakwambia umeenda sehemu nyingine, kumbe upo studio. Usha kutokea?
Haija kutokea.
Haja kutokea. Tuseme bwana Elwili una bwana.
Yeah.
Acha mambo yako wewe. Jamaa ana mtu pembeni huyu.
Inategemea hiyo.
Usiseme unafiki, ongea tu kweli. Ana mtu pembeni huyu.
Hawezi kukosa, wewe si mtoto wa kiume.
Au unaogopa wapo wengi mzee? Sema.
Hapana, siwezi kukosa, ila ni kweli siwezi kukosa, ila hatujafikia kiwango kama hicho kwa sababu anajitambua na
Ah, si nataka useme ukweli, sema ukweli. Eh bwana, kama unamwangalia ili unataka kusema ukweli, sema ukweli.
yani anasema ule ukweli kwamba haijai kutokea.
Huna mtu. Kana hapa hapa mzee. Mwana anakana hapa hapa. Sema huna mtu.
Mtu ni naye, lakini hatuja kufikia kiwango kama hicho cha kutumia na message mbaya.
Edwin, nakuja kwako mara mwisho ambapo wasanii wa Bongo Flava pamoja na mashabiki zako wanataka kusikia kitu kuhusu wewe. Ngoma gani zinakuja, hiti gani zinakuja, ukurasa wako wa mtandao Instagram, Facebook, YouTube. Je, watu wakutafute vipi mradi waangalie kazi zako? Tunataka watu wanataka kufahamu.
Media zote huwa situmii, sibadilishi jina, natumia jina ni moja tu, Enwilly ya Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, kote natumia Enwilly. Yeah. Hata ngoma yangu ya kwanza kutaka kuitazama unaandika Enwilly acha story. Ngoma yangu ya pili unaandika Enwilly toboa.
Wewe umetisha, ila huyu mnyama unatakiwa kwenye video yako atulie, anafaa sana kutulia kwenye video. Au unaambiaje mwana?
Sio mbaya.
Anyway, kuna management?
Management sina, ila nina promoter.
Ah, una promoter. Wajua wasanii wengi wa Bongo Flava underground tunafeli hapo. Tunafeli hapo kwa sababu hatuna management wala hatuna sponsor. Wewe unataka sponsor au unataka management?
Kwa upande wangu, ili nifanye kitu kizuri lazima nipate management. Yeah.
Haina shida. Umetisha mzee. Kipindi changu cha Master Plan kuna kuwa kina mchezo fulani cha maswali. Kila msanii anapomfika anapomhoji. Bwana, leo nipo na Elwin. Elwin, nitakuuliza swali la kizushi ambapo hilo kijibu, bwana unapiga saluti. Ukipatia, kama ukikosa inabidi uiname kichwa chini. Tukuzomee mzee. Nisikilize kwa makini. Mimi nina umri wa miaka 10. Mdogo wangu ananifuata umri wake ni nusu ya miaka yangu. Nikiwa na miaka 100, mdogo wangu atakuwa na miaka mingapi?
Atakuwa na miaka 50.
50. Bwana wewe 50, ndugu yangu.
Ah, yani umesema wewe una miaka 10.
Mimi na miaka 10. Mdogo wangu ananifuatia, nisikize vizuri. Mimi na miaka 10. Mdogo wangu ananifuatia umri wake ni nusu ya miaka yangu. Nikiwa na miaka 100, atakuwa na miaka mingapi?
Hapo atakuwa na 85.
85. 85, 50, 50. Bwana wote wekeni mikono chini. Tuwazomee mzee. Ikiwa na miaka 10, mdogo wangu nusu yake ni miaka 5. Nikiwa na miaka 10, miaka mingapi mdogo wangu alikuwa miaka 5. Nikiwa miaka 20 anakuwa miaka ngapi? 15. Nikiwa miaka 50 anakuwa 45. Nikiwa miaka 100 anakuwa 95. Bwana mmefeli. Mmefeli wazee. Mmefeli wa. Kubaini kama mmefeli yani.
Unajua
Ah, usijitetee, kubali umefeli.
sawa sawa tumefeli, lakini ni vitu tofauti na mimi kwa sababu hiyo ni PCM.
Ah, sio visehemu. Sio la kizushi bwana. Ah, sio visehemu.
Yeah, swala la kizushi, lakini nimeenda wapi? Si kwenye hesabu.
Na swali la kizushi likija ghafla, yani inawezekana kuna mambo mawili, kuna kupatia na kufeli.
Bwana mimi nashukuru sana kwa kukutana na nyie, kukutana na Helwi, kukutana na mwanao hapa, kupiga story. Bwana nani umesema?
Inaitwa Hamisi yani.
Bwana Hamisi, tupiga story za kutosha. Bwana washabiki wa Enwilly, huyu ndio Enwilly, kwa mfahamu, kwa unaona kwenye kideo ndio huyu hapa mnyama. Mnyama hatari kwanza. Voko lake ukisikia utadhania huyu nani wa Monenga una. Bwana asante sana kuchukua time yako. Jina langu naitwa Teta Dylan AD19 Great Devil, shetani.